Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninapenda kualika tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku hii ya leo, na tumekuwa na mfululizo wa masomo juu ya ndoa na maisha ya ndoa, na leo ninataka kuendelea na jambo la tatu. Tumeshakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unatazama, ninaomba utazame sehemu ya kwanza na ya pili pia, na kama hujawahi kusubscribe, ninakualika, naomba usubscribe kwa kubonyeza neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapoendelea kutuma mafundisho haya upate notification moja kwa moja kwenye simu yako. Sasa leo nataka niendelee na sehemu ya tatu ambayo nataka nikuulize swali kwamba je, umeandaa mazingira ya ndoa yako kiasi gani ili yawe mazuri? Umeandaa mazingira kiasi gani ili ndoa yako iwe nzuri? Kwa hiyo nakumbuka katika siku ya kwanza kabisa nilianza kukueleza kwamba kati ya maamuzi makubwa sana na magumu ambayo utawahi kuyafanya kwa kweli ni maamuzi ya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kusema kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, kwa kweli nilikwambia ni jambo ambalo lazima ulifanye kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa ni jambo ambalo ni maamuzi ambayo yatabadilisha maisha yako kabisa. Na nikakwambia pili, ndoa ya Kikristo ni agano la maisha. Kuna kuingia lakini hakuna kutoka. Na siku ya pili nilikueleza kwamba ndoa ni zaidi ya mfumo wa maisha, ni zaidi ya staili ya maisha. Ndoa ni wito. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba unakuwa mume, unakuwa mke si kwa sababu ya umri wala mazingira, lakini unakuwa mume, unakuwa mke kwa sababu Mungu amekuita hivyo. Nikakwambia kwamba ukiingia huko bila kuitwa ni hatari sana. Kwa hiyo kama unataka kuoa au kuolewa, ni lazima kwanza mtu huyu ajiridhishe vya kutosha kwamba Mungu amemuita kwenye maisha ya ndoa. Lazima ujiridhishe hilo. Lakini jambo la pili, ni muhimu utambue kwamba mume bora au mke bora mtu anapewa na Mungu, hauokotezi huko. Mtu anapewa na Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14 anatuambia, nyumba na mali ni urithi mtu apatao kutoka kwa baba yake, bali mke mwenye busara, au niongeze na mimi, mume mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo kama nikiamua mwenyewe kumtafuta bila kumshirikisha Mungu au bila kushirikiana na Mungu, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba naweza nikapata mume, nikapata mke asiye bora. Na jambo la tatu ni kwamba ukimuomba Mungu mume au mke, Mungu atakupa. Atakupa kwa sababu amekuita kwenye huo wito. Na ni wazi atakupa mke bora, ni wazi atakupa mume bora. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anatuambia Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Lakini pia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 anatuambia kwamba tukimuomba Mungu lolote sawasawa na mapenzi yake anatupatia. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kwenye ndoa, ni hakika kwamba ukimuomba sawasawa na mapenzi yake atakupatia mume mwema, atakupatia mke mwema. Sasa leo nataka kuzungumza mambo mawili ambayo ni kama miongozo au ni kanuni za kuzingatia ili uweze kumtambua mwenzi ambaye Mungu amekuandalia kwa maisha yako yote. Haya mambo ni ya msingi na ni ya muhimu sana, na mara nyingi yanasahaulika. Jambo la kwanza ni uhusiano imara na Mungu. Nimeona vijana wengi, nimeona watu wengi sana wanapotafuta mke au mume, wanaangalia zaidi mambo ya nje. Wanaangalia elimu, wanaangalia kazi, kama ana kipato, kama ana biashara, kama ana mali, ataangalia kama ni mchacharikaji, ataangalia kama ni mwajibikaji, ataangalia kama ni mtu anayejali, ataangalia sura mwingine. Kwa hiyo hayo mambo watu wanayaangalia zaidi, lakini swala la mahusiano na Mungu sio wengi wanaangalia. Sasa sisemi haya mengine si ya muhimu, ni ya muhimu, lakini uhusiano na Mungu ni jambo si tu la muhimu, ni jambo la msingi pia. Kama nilivyokuambia, nimeona wengi wanaanza kutafuta mume na mke bila Mungu.
Lakini mambo yanapokuja kugeuka yakabadilika yakawa magumu, ndipo wanaanza kumtafuta Mungu. Sasa equation ya namna hii haijakaa sawa sawa. Sasa nimekueleza kuwa mwenzi mwema mtu anapewa na Mungu, na kama Mungu ameona si vyema wewe kuwa peke yako, na kama tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake anatupa. Kwa hiyo ni muhimu kuandaa mazingira ya wewe kupokea mke, ni muhimu kuandaa mazingira ya wewe kupokea mume, na haya mazingira yatakusaidia wewe kumsikia Mungu. Haya mazingira yatakusaidia kuimarisha maisha yako ya ndoa. Kwa hiyo ili Mungu akupe mume au mke, ni muhimu na ni lazima uweze kumsikia. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 4, nabii anasema mimi nami, anazungumza, Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya, mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia. Kwa tunaona hapa Mungu anasema aliponena na watu wake hawakusikia. Yaani ni kwamba Mungu yupo tayari kuzungumza na sisi, lakini ili tumsikie lazima tuwe ni watu wanaomsikia. Sasa swali linalokuja kwa haraka haraka ni kwamba je, tunawezaje kumsikia Mungu? Yesu anatufundisha na anatupa jibu kwamba njia ya pekee ya kumsikia yeye ni lazima kuwa kondoo wake. Ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 4 anazungumza hilo kwamba na wale kondoo humfuata kwa maana wanaijua sauti yake. Kwa hiyo kondoo wanaijua sauti ya mchungaji na kondoo wa Yesu wanaijua sauti ya Yesu. Kwa hiyo kama unataka kuijua sauti ya Yesu, lazima uwe kondoo wa Yesu. Sasa swali linakuja ni hili kwamba ninakuwaje kondoo wa Yesu? Ninakuwaje kondoo wa Yesu? Kwa sababu Yohane sura ya 10 mstari wa 16 anatuambia na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu. Sasa tunakuwaje kondoo wa Yesu ili tuweze kuisikia sauti yake, ili tuweze kutambua mwenzi mwema wa maisha yetu? Tunajuaje hiyo sauti yake? Jambo moja tu, kuwa kondoo wa Yesu maana yake ni kuwa mfuasi wa Yesu. Kwa lugha rahisi ni kuwa rafiki wa Yesu. Kumbuka Yesu anataka marafiki. Ndio maana katika Yohana sura ya 15 mstari wa 15 anasema, siwaiti tena watumwa, bali ninyi ninawaita rafiki, kwa sababu mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo ndugu zangu, urafiki ni uhusiano wa karibu sana, na ndilo jambo ambalo litatuwezesha, ndilo jambo litakalo kuwezesha wewe kuisikia sauti ya Mungu kwa karibu zaidi, kwa sababu Yesu daima, Mungu daima anawaambia vitu rafiki zake, anawaambia kila kitu. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza kabisa na wa kweli na wa muhimu kuliko zote kupokea mume mwema kutoka kwa Mungu, kama unamtaka kutoka kwa Mungu, ni muhimu kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, yaani kuwa rafiki wa Mungu. Na jambo la pili ambalo linatengeneza mazingira haya, jambo la pili la kuzingatia ni tabia yako mwenyewe. Mungu anapokutafutia mwenzi, anapotaka kukupa mwenzi, kwa kweli anakuangalia, alafu anamwangalia, anakupa atakayefanana na wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 8 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ukitaka mwenzi mwenye tabia njema, jenga tabia njema wewe mwenyewe. Ukitaka mwenzi mwenye busara, jenga tabia ya busara wewe mwenyewe. Mtunga Mithali anatuambia hivi kwenye Mithali ile sura ya 29 mstari wa 19, no, sura ya 27 mstari wa 19, anatuambia kwamba kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Kwa hiyo jinsi moyo wako ulivyo Ndivyo utakavyokuwa na moyo wa mke wako, moyo wa mume wako, ndivyo utakavyokuwa moyo wa mwenzi wako utakayempata. Kwa hiyo jambo hili liko wazi, ni hekima ya kawaida kabisa kwamba kama unapenda kusali, utawavutia wanaopenda kusali na utavutiwa na wanaopenda kusali. Kama hupendi kusali, utakerwa na wanaosali, utasema hao wanasali sali sana. Kwa hiyo kama una mazoea kwa mfano ya kwenda disco, utavutiwa na wanaopenda kwenda huko na utawavutia pia wanaopenda kwenda disco, na inawezekana ukapata huko huko pia. Kwa hiyo ni muhimu sana, kabla ya kufikiri kupata mwenzi mtulivu, lazima kwanza wewe uwe mtulivu. Kabla ya kufikiri kupata mume au mke mwenye busara, hebu jiulize, hivi wewe una busara? Kabla ya kufikiri kupata mwenzi mwaminifu, jiulize, hivi wewe ni mwaminifu kiasi gani? Kabla ya kufikiri kupata mume au mke mwenye adabu, hebu jipime na kujiuliza, wewe una adabu kiasi gani? Kama unataka kupata mume au mke mtulivu, vipi wewe umejiangalia una utulivu kiasi gani? Kama unaweza kupata mume au mke anayependa kusali, hivi wewe unapenda kusali? Ni lini umekaa peke yako na kusali? Okay, huenda unatamani mke au mume awe ambaye anamwamini Mungu. Hebu jiulize, wewe unamwamini Mungu kiasi gani? Au labda huenda unataka mtu ambaye anatumia pesa vizuri. Hebu jiulize, wewe matumizi yako ya fedha yakoje? Kwa hiyo ndugu zangu, vile ambavyo unataka mwenzako awe, ni lazima na wewe uwe hivyo hivyo, maana utapewa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo ni hakika kwamba kuna mazingira mengine tumeona sasa ambayo yanatokea kwa nadra sana, kwamba mtu mtulivu sana anaangukia kwa mtu ambaye sio mtulivu. Sasa haya mambo, ili jambo linatokea kwa nadra labda, na hata linapotokea watu hawatakosa kujiuliza, hivi mtu wa namna hii alimpataje huyu? Alimpata wapi huyu? Kwa sababu sio matarajio yao. Basi ndugu zangu, ninaomba tuendelee kufuatana kipindi kinachofuata ili tuendelee kujifunza mafundisho haya na namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kuboresha maisha yetu ya ndoa, lakini hasa wale ambao wanajiandaa pia kuingia kwenye ndoa wapate vitu vya kuwasaidia kutafakari zaidi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.